Na hii inatusaidia nini? Kupunguza magonjwa. Kwa sababu ule, labda nizungumze Kiswahili cha pwani, ule mwani unaobakia mle ndani ni chakula kizuri cha bakteria wa kuleta magonjwa katika mfumo wa mkojo. Ndio hayo mnaambiwa UTI, urinary tract infection. Isitoshe, sasa hivi visa ndo kesi visa va bana inaniogopa hiyo. Visa va magonjwa ya kina mama ya kensa ya mlango wa kizazi yanaongezeka. Kwa nini yanaongezeka? Kwa sababu ya huu mwani unaokaa mle. Rahisi sana kina mama wanaokutana na kina baba ambao hawajafanyiwa tohara au hawajatahiriwa, wao wanakuwa wanapata ugonjwa huu. Baada ya kulijua hili, Wayahudi walikuwa wakifanya, alafu tena wakasita, wakasema kwa nini Mungu katuumba hivi hivi, sisi tuendelee. Walipoona hili, sasa hivi kila mtu anafanya haraka kwenda. Walokuwa wabishi kidogo, rafiki zangu, majirani zangu, mabaniani, lakini na wao nao vile vile sasa hivi wanaanza kubadilika. Kwa hivyo kuna kuwa na mapungufu mengi ya magonjwa hayo na unadhifu. Alislam ish fatanadhafu.
Nadhifu.
Sasa katika ile fatanadhafu ndio tunaambiwa tufanye hivyo.
Tayib.
Mimi naona ajabu, sisi tuko rahisi kubeba ya wa magharibi yasokuwa na maana, lakini wa magharibi wakiyaona haya ya kwetu yana maana, wanakimbilia kuyafata. Sisi tunaona mchepuko tu bwana, hivi bwana, lakini sio. Sisi mfumo wetu wa dini uko unique. Yuko mtunzi mmoja vitabu bwana, mimi kichwani kwangu hamna vitabu vingi vya Imam Shafi. Bernard Shaw anasema Islam is a complete way of life. Mfumo tangu unaamka unatakiwa ufanye nini, unakwenda chooni unafanya nini, unarudi unakunywa, unavaa nguo, mpaka unarudi tena kitandani, ni moja kwa moja. Lakini sasa hivi sisi tukitoka mtu ndani ya gari, badala ya kuweka walau aya ya Qur'an, basi ataweka manyimbo ya ovyo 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 ovyo, na yeye mwenyewe yupo. Tubadilike na wao watuige, sio kila siku sisi.